Mutunga,
I, Patrick Mutunga,
I promise to love you.
I promise love you, my love Chichi.
Very good. Very, very good. I promise to love you
I promise love you, my wended lovely Chichi.
even if you steal my ring light.
Even you, if you steal my ring light.
Finish.
So guys, na hii imenishangaza sana and it's so sad that watu bado wako very blind, eh? Hadi mnashangilia ati oh, harusi harusi, you guys. So saa hii TikTok watu wana perform rituals live usiku in form of weddings, na nyinyi watu mko hapo mna clap, mna clap ati oh, ni harusi sijui nini wameoana. Guys, fungukeni macho, fungukeni macho and see what is happening. Fungukeni macho muone vitu zinafanyika sahi TikTok kwamba si normal. Hizi ni rituals na ambazo zinatumika hata kumaliza watu. Mumeona TikTokers wengi wanakufa kifo zenye hata like unexplainable deaths. Zingine hata mtu hakuwa mgonjwa, hujui kulienda aje. Not to talk about au ma small TikTokers wenye si famous, wenye akaunti zao ziliacha kuwa posted because walifariki in a way that hata haiwezi eleweka. Na you guys mnaona watu wakifanya wedding hapo na nyungu imewekelewa Biblia juu, hamjui hiyo ni kiapo. Hamuoni hizo ni rituals? Kwanza Wakamba, mimi naongea hivi kama Mkamba. Kwa Wakamba nyungu hutumika kwa mambo mingi sana. Hii pot ya kutengeneza na matope, it's never used in any way traditional ama what. Ati yo mkioleka inatumika. Nyungu haitumikangi apart from kupika. Nyungu kwa Wakamba wanaitumianga in many many rituals. Kukiwa na ingine inaitangwa kithitu, ikipiganishwa chini hivi, kama umefanya like umekosea mtu in a way of kumwaga damu, akikugonganisha hiyo kitu chini hivyo nyungu, hiyo pot, familia yako, kizazi chako chote kinakufa in a way that haiwezi explainika. Nyungu Ukambani inatumika kuua. Nyungu in Ukambani inatumika kama kitu na ambacho ni cha kumaliza watu. So how come sasa hivi watu wanatokea wanaanza kufanya ati wedding na nyungu imewekelewa sijui ya mjui ni Biblia ama ilikuwa ni whatever kitabu tu ama nini, and you guys mnashangilia? Saa hii TikTokers si ndio wataisha cha ukweli? Mliona mambo na mliona stories za nani kina Chira venye walienda kina Kani, sijui alikuwa anaitwa Kanini whatever, Kamene. Mumeona wengi venye wameenda in a way that hata leo haiwezi elezewa. Hizi ndizo rituals zinamaliza TikTokers. Hizi ndizo rituals zinamaliza watu. Ni venye tu these TikTokers wamechoka kufanya hizi rituals kujificha ficha, wameamua kuzifanya peupe peupe. We remember few days venye kulienda, venye huyu Mkamba na huyu msichana wake alitoka sijui Uarabuni, venye kulienda. Huyu msichana walifanyana live. Walikuwa like kufanya mapenzi live on TikTok. And that was the first test walipewa to make sure that wako ready for hii ritual wamefanya jana in form of wedding. Huu kijana ako very desperate for fame, huu msichana ako very desperate for fame to an extent of wamepewa task ngumu ngumu. Niliwaambia every time you want to become famous on TikTok, your dignity has to go every time. Ukitaka tu kuendelea TikTok, your dignity has to go. Niambie nani TikTok mwenye hujaona uchi wake? So these two young guys walipewa test ya kwanza. Niliwaambia kuna kikundi ambacho Kenya kina recruit her TikTokers into these rituals. Na the first test unapewa ni ile ngumu kabisa, na these people walipewa test ya kwanza ni kukulana TikTok live. Wakapita hiyo. You people will think ati hiyo ilifanyika by mistake, wakapata wametoana nguo wakakulana live, it was by mistake and all that. No, it was never by mistake. They were following orders ambazo ilikuwa ni wapite mtihani ndo wafanye hii ritual wamefanya jana. Saa hii utaona venye wataanza kukua famous. Wenye mnajuanga huyu Mkamba, saa hii get ready because you won't notice this guy. Saa hii ashapita kiwango ambacho he will be making money from nowhere. Mtaona pesa venye ataipata, lakini the thing is Satan has no free gift.
Hizi rituals zimekuwa zikimaliza TikTokers, na nyinyi wenye mnawafollow, wewe mwenye unaenda pale unajitolea sijui kwa gift sijui nini, you are loyal fan, wakifungua live you are the first one. Imagine you are the one unaandamwa na hizi ritual. Hizi rituals ni wewe unafanyiwa, the person mwenye unafuata hawa watu kila wakati. Juzi si ilikuwa Anabenta, si nyinyi mliona Anabenta nini kilifanyika? Akaanikwa sijui mara ngapi, saa hii ako wapi? Ako Maldives, sijui Maldives ama Maldives, akienjoy life na huko. Why? Because ilikuwa ni test na alipita akapata pesa. For you to succeed in TikTok, your dignity has to go. Your dignity has to go. Mlikuwa mnaona huu kina Gilo, Captain Samir wanaanikana. You people think mko very dumb ati mnajifanya ati oh ni content ni clout ati yo wanaanikana mambo zao za siri. Hawaanikani mambo zao za siri. They are following orders. No, hakuna normal person can do the kind of things these people do on TikTok. Ati nikuje niwaambie huyu sister yangu aliua mamangu na kesho tuko na huyo sister yangu. Na ukifuatilia hata mama mwenyewe ako hai. Kidogo kidogo ati oh, mimi niko na boyfriend tumeoana kwa TikTok amenianika. Haiwezekani. Haiwezekani. Na akishanianika tunapatana live tunaongea na hiyo inaisha. It can never happen. These are the kind of rituals Kenyans wanafanyiwa na kumalizwa kwa ile app inaitwa TikTok. Accident haziishi. Every time accident imefanyika, famous TikToker, TikToker mwenye anajulikana. Sometimes wadogo wadogo wenye mnakuanga loyal fans wa hawa watu, mnapoteza maisha yenu. Sasa hii ndo huyu Mkamba amefanyiwa ritual ingine hapo na nyungu, akaweka a very strong covenant with Satan to serve him. Na nyinyi mnaona ni kama ni jokes. Fungueni macho yu watu wangu, fungukeni macho. And if you go deep into spiritual guys, you will understand whatever happened on yesterday. Kwa huyu Mkamba na huyu msichana wake, it was nothing to do with wedding. Kwanza venye huyu Mkamba alikuwa amevaa, it has nothing to do with the wedding. And they knew it very well. Tulitoka lini wedding ya although wedding hukuwa mingi mingi sana. Kuna even some weddings people do in black, in red. So weddings hukuwa types mingi sana. It's not every wedding that is being done ni ya kiumungu, no. Weddings ziko aina mingi sana. But this particular one, it was a ritual. It was a ritual ya kumaliza TikTokers. It was a ritual kuendelea kumaliza young innocent TikTokers. Kama we si mtu wa kuomba na kama we ni mtu wa watu akifungua life you are there. You should start begging God for your life because you don't know who is next. You don't know what will happen next. You don't know at all. And it's so sad that people are doing these things for money. Na nimewafanyia video mingi sana nikiwaambia for you to survive on TikTok, your dignity has to go. You have to sacrifice your dignity. The same thing Nyako did, kina Anabenta, kina Gilo, kina Samir, kina Joffrey, kina nani. They did the same thing. Kina Mwiti. You have seen Mwiti alikuwa ameanikwa hapo, kina Githaiga, sijui kina nani. Hiyo kuanikana anikana hiyo ya kila wakati. You have seen even the Mkamba amefanya hiyo kitu live juzi. Kuanikana anikana live. Yaani lazima uchi wako uonekane kina Ana. Uchi wako lazima uonekane. Show me a TikToker that has been trending non-stop. Mwenye hujaona uchi wake. No, mention that one TikToker who is trending throughout, mwenye huwa trend yake haiishi. Mwenye amekuwa trending kuanzia last year ama last year but one till today, mwenye uchi wake hujauona. No, mention that one. Kuna huyu mwingine alitrendingi na wimbo ya Okonko. Okonko umekuja ghafla. Si pia yeye alijianika kwa kudansa hata yeye mwenyewe, hata tu kudance ni kama ako uchi mwenyewe. Dignity yako you guys kweni, usikubali kuuza dignity yako for satanic Hii sijui purposes ama whatever for money. Utapata hiyo pesa, lakini what will follow you next haujui. Kuna wengine wanaishi kucomplain magonjwa, magonjwa, magonjwa because after kuuza dignity yao walipata fame na pesa, but magonjwa ikawaandama. Satan has no free gift. So kama uko hapo ukifikiria ati jana ni wedding ilikuwa inafanyika, ni wedding, ni wedding, amuka usikojoe kwa kitanda. Amuka usikojoe kwa kitanda. There was nothing like wedding. That was a ritual. If wewe ni mtu ambao unajua mambo ya kimungu, you know how wedding is being done and how ritual is being done. That one was a ritual.